Na mtu asubuhi Sunday mkienda kanisa. Anti yangu alikosana na landlord. Landlord aliamka akafunga mlango. Alafu akaenda, "Oi, landlord unanifungia kanisa Sunday." Hapana, usiingize Mungu kwa maneno ya nyumba. Akafunga nyumba. Sasa saa zile walifika kanisa, anti yangu alikuwa anajaribu kupiga landlord na wimbo. Pastor akahubiri, "Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe kanisa. Kuna wimbo inanisumbua kwa roho yangu na ningependa kuimba. Nisaidieni kuimba wimbo, sawa? Wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima." Akakaa chini. Landlord akaona yeye hawezi Yesu, na yeye akaamuka. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Hata mimi niko na wimbo ningependa mnisaidie kuimba. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele za Mungu, siku hiyo inakuja. Akakaa chini. Anti yangu akaona naye zishindwa, akasimama. Bwana asifiwe kanisa. Njoroge Muturi akiimba na mimi nilikuwa na wimbo kwa roho, mtanisaidia kuimba. Utawasha mali yako,